Global Exclusive.
Semaji, ukitazama kikosi chako unaona kinakuridhisha labda, lakini pia kinaridhisha benchi la ufundi na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia dirisha dogo limewadia, story ni nyingi.
Kikosi bado hakijafikia ile quality ambayo Simba tunaitaka. Simba tuna timu yetu ambayo kila mwana Simba akikaa huwa anaifahamu, anaijua. Yaani ukimsikia mwana Simba anasema timu yetu bado hairidhishi, hailinganishi Simba na timu nyingine ya Tanzania, anailinganisha Simba na Simba yenyewe. Simba kuna wakati tumeshakuwa na timu fulani hivi ambapo ukiambiwa panga kikosi hii leo pengine utaweza tu kubahatisha ukasema ataanza Manula, lakini namba 2 unakuwa hujui anaanza nani, 3 anaanza nani, 4, 5 hivyo. Kwenye eneo la striking kule ndo hata uelewi nani aanze nani asubiri. Tumeshafikia wakati huo Simba Sports Club. Sasa niseme kweli bado hatujafikia Simba ile ambayo Simba wenyewe tunaitaka, lakini hakuna mashaka tunaendelea kuitengeneza timu yetu. Unajua mafanikio ambayo tuliyapata ni mafanikio makubwa sana, very high achievement. Kwa hiyo kumaintain pale kuna wakati lazima ushake shake na kuna wakati unaweza ukashuka kwa ghafla. Kwa hiyo tunaendelea kuitengeneza timu yetu na tunaamini kadri muda unavyozidi kwenda wachezaji wanaelewana, muda si mrefu tutarejea kwenye maisha yetu ya ubora. Lakini tupo kwenye dirisha dogo la usajili.
No.
Kwenye hili dirisha dogo la usajili tutafanya maboresho kidogo kwa ajili ya kuongeza nguvu na chachu kwa ajili ya michuano ambayo iko mbele yetu. Ligi kuu inaelekea duru ya pili ambayo ni duru ngumu zaidi, kwa lazima uwe na kikosi imara sana kuelekea kwenye hiyo duru ya pili. Duru ya pili huku tunakoelekea tunakwenda kwenye CAF Champions League. Usisahau kwamba sisi ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo tunashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi imara cha watu ambacho kuwezesha kushindana kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo dirisha dogo hili tutafanya marekebisho, maboresho kidogo kuelekea kwenye ubora ambao tunautaka.
Kwa mpaka sasa hivi kocha bora wa mwezi amechaguliwa Juma Mgunda. Ameshaleta mapendekezo yoyote labda kwamba anamtaka fulani namtaka fulani wa nchi fulani, kwa sababu huwa una tabia kusema kwamba kuna kitu kinakuja kutokea huko nyanda za juu Afrika?
Kwanza tunampongeza Pep Guardiola, Mwalimu Juma Mgunda kwa kutoa tuzo ya kocha bora wa mwezi, amestahili. Na Mwalimu Juma Mgunda ataendelea kuchukua hizi tuzo mpaka mwisho wa msimu insha Allah, kwa sababu ana huo ubora. Katika makocha tuliokuwa nao Tanzania hivi sasa hakuna ambaye anafikia quality ya Mwalimu Juma Mgunda, na unaweza kusema ni kocha kiongozi kwa makocha wazawa hapa Tanzania, na kwa makocha waliopo wengine wote wana vitu vingi vya kujifunza kwa Mwalimu Juma Mgunda. Amestahili tuzo. Wapo watu wengi alistahili, sijui kocha gani kocha gani. Mimi niwaambie tu kwamba tuzo
Hivi aliwatisha? Aliwatisha maneno?
Tishi. Hizi ni tuzo kwa ajili ya makocha wakuu. Yes, sio makocha wa muda, wakocha wanishikie twende, ni kocha wa muda, ni kocha mkuu ndiye ambaye anakula tuzo hii. Kwa hiyo Mwalimu Juma Mgunda amestahili na atastahili zaidi kuendelea kuchukua tuzo hizi kwa sababu Simba inaendelea kufanya vizuri chini ya Mwalimu Juma Mgunda. Na mapendekezo yes ameshatoa, yapo kwenye ngazi ya juu, lakini kufika huku chini kwa ajili ya kuwajulisha wanahabari very soon.
Lakini watu watakuja wazito.
Ya lazima kama ambavyo nimekueleza, tunakoelekea ni kugumu zaidi ya tulikotoka. Kwa lazima tulete watu kweli, watu wa ushindani, watu wenye uwezo wa kuisaidia. Unajua usajili wa dirisha dogo ni usajili mdogo lakini uwe na impact kubwa, ni tofauti na usajili wa dirisha kubwa. Kwa hiyo umepigwa simu?
Jembe huyo.
Ah, jembe. Ah, nifikiri nani? Familia. Hebu tusome wote.
Kaka.
Kaka Jembe. Saliali.
Yeah.
Hapana. Kajua familia. Okay, tuendelee interview. Tulishia wapi?
Mambo ya
Usajili wa dirisha dogo lazima ulete watu kweli, watu ambao watakuja kuongeza impact kubwa kwenye timu, kwa sababu hauleti watu wengi. Dirisha dogo wawili, watatu, mmoja. Kwa hiyo utakayemleta lazima aje kuongeza kitu kwenye timu, aje kuwasaidia hawa ambao wameshafanya kazi kubwa kuifikisha timu hapo, kuifikisha group stage. Hasa ulete mtu ambaye atakuja kusaidiana na wenzake kuipeleka timu katika hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima tulete watu.
Mimi za ndani kabisa nimezipata hizi kwamba tayari kiongozi mkuu wa Simba mkubwa pale ashazungumza na Manzoki na huenda siku za karibuni akatua pale katika uwanja wa ndege na mambo yakaenda vizuri na akatua Msimbazi. Hizi taarifa unazo semaje na unaweza kuwaambia wana Simba?
Cesar Lobi Manzoki ndio mchezaji ambaye anatajwa sana nchini Tanzania hii. Kama kila kitu kitakuwa sawa na akaja, basi tunamkaribisha. Ni aina ya mshambuliaji ambaye kila timu Afrika hii ingependa kuwa naye. Ana vision ya goli, anajua boli, yani ni mshambuliaji, ni mchezaji ambaye kila klabu inatamani kuwa naye. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa akatua Simba Sports, kiukweli tutajivunia yeye.
Ukiachana na Cesar Lobi Manzoki, mmekuwa mkihusishwa na Saido Ntibazonkiza anayecheza kule Geita Gold. Hizi taarifa ni za kweli semaji, na huenda Saido akatua Msimbazi?
Ana takwimu nzuri sana Saido Ntibazonkiza. Ukimwangalia ana maasisti, ana magoli ya kufunga.
Na alianza nusu msimu.
Yes, na ni mchezaji tayari ana ufahamu na soka la Tanzania, lakini ana exposure kubwa na ana experience kubwa. Kama itaonekana anastahili kuja kuitumikia Simba, hatuna mashaka naye. Kiwango chake kinajieleza, ni mtu ambaye ana kiwango kilichokuwa bora sana. Kwa hiyo kama mapendekezo yatamwangukia Saido Ntibazonkiza, basi hakuna wasiwasi, atajiunga na Simba. Ni mchezaji mkubwa, anastahili kuchezea timu kubwa aina ya Simba Sports Club.
Simba huwa mnatupaga macho Uganda. Kwa mara kadhaa sana nimeona hilo. Kuna mchezaji yupo kule anaitwa Bobosi. Amekuwa akihusishwa na Yanga Simba, Yanga Simba, lakini kwa sababu Simba nimeona mara nyingi wamesajili Uganda, Yanga sijaona sana, nimeona Aucho, nikaona wamemchukua huko kutoka kwenu wakamrudisha tena. Kwa hiyo vipi hizi za Bobosi?
Bobos ni kiungo, eh? Ni mzuri, ni mzuri. Na Uganda katika Afrika Mashariki hii na Kati ndo timu ambayo ama ndo nchi ambayo ina vijana wengi wenye vipaji vikubwa, lakini nikiri ya kwamba sina taarifa za Bobos.
Lakini hao wengine unazo.
Yeah, at least Manzoki unamsikia hata ofisini pale tukimtaja taja, lakini Bobos kiukweli sijasikia taarifa zake, labda wakulungwa huko wanadili naye kimya kimya, sijui, lakini taarifa zake sina.
Na pale nyinyi ni wababe, nishasikia mara kadhaa mmechukua wachezaji wa wenzenu airport.
Simba tukimtaka mtu yoyote yule tunamchukua, na nikwambie tu Afrika Mashariki na Kati hii hadi kusini mwa jangwa la Sahara, ukiitoa Afrika Kusini, wachezaji wengi ndoto zao ni kuchezea Simba Sports Club kwa sababu ndio klabu inayolipa vizuri kuliko klabu yoyote Tanzania, ndio klabu ambayo ina uhakika wa kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mchezaji yoyote mwenye ndoto kubwa, ndoto yake kubwa ni kuchezea Simba Sports Club kwa sababu ana uhakika ya kwamba ndoto yake inafanikiwa. Simba ndo timu ambayo inaweza ikamtoa mchezaji na kumpeleka Al Ahly. Yaani Al Ahly ikavutiwa na mchezaji wa Simba. Al Ahly iwezi kuvutiwa na mchezaji anayecheza tu humu ndani kwa sababu wanakuwa hawajajiridhisha na kiwango chake. Kwa hiyo Simba ndio ndoto ya vijana wengi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tukipiga tu simu, bane, tunakuhitaji Simba Sports Club, yeye mwenyewe anachangamka kutaka kuja Simba Sports. Unaona kwa mfano Moses General Phiri, tulimtaka na vilabu vingine hapa vikamtaka, vikawa vinamsumbua simu asubuhi.
Hapa hapa.
Simu asubuhi, mchana, jioni, njoo njoo. Sasa Phiri akasema mimi nataka kucheza Champions League, na club pekee ambayo inaweza ikanifikisha Champions League ni Simba Sports pekee. Kwa hiyo akamwagiza Chama niletee jezi kabisa. Unaona, akaanza kuvaa jezi ya Simba akiwa bado yupo nyumbani kwao. Kwa hiyo unaona kabisa ni klabu ambayo vijana wengi wanatamani kuja kuitumikia. Kwa hiyo yoyote tukimhitaji Simba Sports Club, mtu anayejua mpira tukimhitaji atakuja Simba Sports.
Wakati mnacheza msimu uliopita mkatolewa na Orlando Pirates katika hatua ya makundi, mlikutana na Berkane kama sisahau vizuri, Orlando kama sikosei, pia kuna ile ambayo alichezea Adebayo, inaitwa nini ile timu? Sikumbuki.
Jenda Marie.
Yes. Adebayo na akatimkia Berkane. Lakini hivi sasa nasikia kule hapati nafasi kama ilivyokuwa kwa Chama, lakini anahusishwa sana kutua.
Simu yako inaita sana.
Anahusishwa pia kutua ama kujiunga Msimbazi.
Hili nyinyi likoje? Tuambie, kwa sababu ni afisa habari unafahamu za ndani huko, waambie wana Simba.
Victorien Adebayor tulimtaka dirisha kubwa la usajili, tulivutiwa naye, tukampa mipango yetu na ofa yetu, na alikuwa yuko tayari kuja Simba Sports na alikuwa anapenda kuja Simba Sports, lakini baadaye likaingia dili la RS Berkane, wakamwekea hela nyingi zaidi na wakamshawishi na wakala wake, na kweli wakaenda RS Berkane. Taarifa ni kwamba kule hana furaha na hana nafasi ya kucheza. Berkane pagumu sana.
Walienda hapa nyumbani.
Pagumu sana Berkane. Kwa hiyo maisha yake kule hayako vile ambavyo alidhani angekuwa. Sasa sina hakika kama anahitaji kuja Simba ama anahitaji kwenda kwao Gendarmerie, I'm not sure. Lakini vyovyote itakavyokuwa, kama kuna uwezekano wa kumpata, pengine labda kama mwalimu vile vile atapendekeza kwamba anaweza kuja kunisaidia, basi jukumu letu kama Simba Sports ni kumleta.
Semaji, malizia, zungumza na wanasimba kuelekea mchezo wa kesho na chochote kingine ambacho tamani kutuambia.
Wanasimba, kwamba nina vitu viwili ningependa kuambia. Tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Mtasikia majina mengi yakitajwa, mtasikia tetesi nyingi zikitajwa, mtasikia kila aina ya majina yakizungumzwa, yakihusishwa na Simba Sports Club. Niwaombe tuwe watulivu, tuwe watulivu sana. Tuache taarifa za kwenye mitandao. Kila mtu akiamka na weka lake, leo huyu, kesho yule, kesho yule, itawachanganya na itawavuruga bure. Ni kweli ya kwamba tunafanya maboresho kwenye timu yetu, tunaongeza watu kwenye timu yetu kwa ajili ya kutusaidia kwenye safari yetu huku inakoelekea, lakini ambaye tunamkusudia kumsajili, usajili ukikamilika tutawajulisha wanasimba kupitia vyanzo rasmi vya klabu pamoja na interview kama hizi kwenye channel mbalimbali. Kwa hiyo kuweni watulivu, msihadaike na msibabaishwe na tetesi mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Hilo la kwanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.